Kesi inayomkabili mwenyekiti wa mtandao wa wanafunzi wa vyuo vikuu nchini Abdul Nondo imeendelea leo katika mahakama ya hakimu mkazi Iringa, ambapo mbele ya hakimu Liadi Chamshama, shahidi wa sita Fred Kapala ametoa ushahidi wake. Mwanahabari wetu Zura Zueri kutoka Iringa anatuarifu zaidi.
Katika ushahidi wake, shahidi huyo Fred Kapala ambaye ni mwanasheria kutoka kampuni ya mawasiliano ya mtandao wa Tigo amesema kuwa Machi 9 mwaka huu alipokea barua kutoka kwa mkuu wa upelelezi ikimtaka kuchapisha kumbukumbu za namba ya usajili na mawasiliano ya mshtakiwa. Akijibu maswali ya wanasheria, shahidi huyo amesema kuwa katika upekuzi alioufanya kwenye kompyuta alibaini mawasiliano ya sauti kati ya namba ya mshtakiwa akiwa maeneo ya Ubungo jijini Dar es Salaam, huku mawasiliano ya mwisho yakifanyika saa 10 alfajiri ya tarehe 8 mwezi wa 3. Baada ya shahidi huyo kutoa ushahidi wake, upande wa jamhuri uliiomba mahakama kupokea kielelezo cha kopi ya upekuzi kuwa sehemu ya ushahidi, jambo ambalo liliwekewa pingamizi na upande wa utetezi, huku akitoa hoja tatu za kupinga kielelezo hicho kisipokelewe kama sehemu ya ushahidi. Mwanasheria msomi Jebra Kambole ambaye anasaidiana na Chance Luoga amesema jambo la kwanza wanalofanya kupinga kielelezo hicho kisipokelewe na mahakama ni kutokana na kopi iliyotumika sio original, huku kitambulisho cha mhusika hakionekani. Akitoa hoja ya pili kwa kupitia kesi mbalimbali alizozishuhudia, Kambole amesema kielelezo hicho hakikuambatanishwa na certificate, hivyo kuleta mashaka ya uhalali wake, kwani hawawezi kukiamini kwa kuwepo kwa muhuri wa kampuni na sahihi ya mhusika peke yake. Akijibu hoja hizo, mwanasheria wa serikali Abedi Mwandalama ambaye anasaidiana na Alex Mwita amesema muhuri wa kampuni na sahihi ya mhusika vinatosha kuwa ni ushahidi, hivyo hawaioni haja ya upande wa utetezi kupinga kupokea kielelezo hicho. Baada ya mvutano huo wa kisheria kutokea baina ya mawakili wa pande zote mbili na kudumu kwa takriban dakika 20, ndipo hakimu Liadi Chamshama aliposema mahakama imepokea hoja za pande zote mbili na kutokana na shahidi aliyekuwepo mbele ya mahakama ndio mwenye sahihi iliyopo katika kielelezo hicho, mahakama imeridhia kukipokea kama ni sehemu ya ushahidi.
Na upande wa mashtaka wao wanadai kwamba bado wana mashahidi wanataka kuendelea kuwaita, na kimsingi kwa kuwa kesi ni yao, wao wanaweza kuita idadi ya mashahidi ambao wanaona wao itawasaidia. Kwa hiyo so far mpaka leo tumesikiliza ni kwamba shahidi mmoja amekuja leo, tumemsikiliza, ni mtu wa kutoka Tigo, ametoa ushahidi wake, tumemhoji, lakini kwa siku ya kesho tunaendelea na mashahidi wengine wawili ambao wanazidi kutoa ushahidi dhidi ya Abdul Nondo, na kesi bado inaendelea. Na kwa kuwa hakimu mwingine amekuja ni mpya, kwa hiyo tumeanza naye leo, tumeanza na shahidi wa kwanza, kwa hiyo tunategemea kumaliza mashahidi wengine wawili kesho, na hivyo kufunga kesi upande wa waendesha mashtaka, au kama watakuwa na mashahidi wengine wanaweza kaomba kuongezewa zaidi.
Kutoka mkoani Iringa, Zuhura Zuhairi, Azam News.